Ushuru wa mkate uliopendekezwa na serikali umekosolewa na Wakenya wanaosema kuwa hatua hiyo itawaathiri wengi wa kiwango cha chini. Wakenya waliozungumza na runinga ya Citizen sasa wanaitaka serikali kusitisha mpango huo kwani tayari wana mzigo mzito wa maisha. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Asubuhi katika mkahawa huu eneo la Kangemi jijini Nairobi, wahudumu wako mbioni kutayarisha kiamsha kinywa ikiwemo chai na mkate. Hata hivyo, wapenzi wa chai na mkate huenda wakalipa zaidi iwapo mapendekezo ya serikali yatapita.
Mambo ya bill ambayo ni ya mkate na majani, hiyo ni kitu ambacho kitaumiza mwananchi wa kawaida kama mimi na hata wengine. Saa hizi mambo ya flood na maji imetuletea ugumu sana, hata wengine wetu hatuna mahali pa kukaa.
Ukiongeza tax ya fundamental commodities, zile basic commodity ya mwananchi, you are simply killing that person, na itafanya wengi tuame Nairobi twende nyumbani.
Wakenya wataumia bili ikikuwa kubwa juu majani na mkate asubuhi ni ya kila mtu.
Kaunti ya Nandi, wakazi wamepinga pendekezo hilo wakisema litawaathiri zaidi kwa uraibu wao wa chai.
Mimi natumianga chai karibu mara nne kwa siku, nne tano. So ukitazama majani imepanda juu, inakuanga inatuumiza sana. Kwanza mimi inaniumiza sana kwa sababu nakunywa chai, kwa sababu huku kuna baridi sana. Ukiangalia kila mtu tuko hapa hivi wanavaa sweater.
As a comrade, bread and tea, that's our basic meal. Like that's what keeps us going. Tukishatumia hiyo hakuna kuinama. So like the government inducing taxes, hii itamaanisha kuwa the prices of these commodities will go up, and that means that maybe the government wants to kill comrades. Kwani hamtaki to survive?
Wataalamu wa masuala ya kiuchumi wamekosoa hatua ya serikali kutoa pendekezo hilo la kutoza mkate na vifaa vya kupakia majani ushuru.
Ni wazo ambalo ni duni kufikiria kwamba mkate ni chakula cha mabwenyenye ama watu ambao wanajiweza, kwa sababu muhula tulioko nao mkate ni iko bei ya chini zaidi ya nduma, iko bei ya chini zaidi ya sweet potato, iko bei ya chini zaidi ya vitu hivi vingine.
Mkate ni mojawapo wa bidhaa ambazo awali hazikuwa zikilipiwa ushuru. Kwa sasa mkate nilioushika almaarufu tosti inagharimu shilingi 25. Iwapo mapendekezo ya serikali yatapita, basi wakati nitakaporejea hapa mkate huu utakuwa shilingi 30 au 35. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Kangemi, Kaunti.